Sisimizi anawatahadharisha sisimizi wenzie, anawaambia ya ayuha namlu dukhulu masakinakum, enyi sisimizi wenzangu ingieni mapangoni mwenu, mashimoni mwenu. La yahtimannakum Suleiman wa junuduhu, asije akakupondeni Suleimani na jeshi lake, wa hum la yash'urun, hali ya kuwa hawajui, hawaelewi kinachoendelea chini ya nyayo zao. Maana kuna majini, kuna binadamu, kuna ndege, kuna wanyama, jeshi kweli kweli la Suleimani. Wewe utaona wale kweli vidume. Sisimizi walipata hofu, wanatahadharishana. Hapa kuna ibra Sheikh, kuna mazingatio makubwa. Ikiwa sisimizi wanatahadharishana, itakuwa sisi binadamu si ndio tunatakiwa tutahadharishane jamani, kwa sababu sisi tuna akili timamu. Basi Nabiullahi Suleimani aliposikia yale maneno ya mdudu yule anavyotahadharisha wadudu wenzie, alisema rabbi auzi'ni an ashkura ni'matak allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Hapa kuna ibra Sheikh. Rabbi auzi'ni, Mola wangu nipe nguvu, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, nguvu za kuweza kushukuru neema yako au neema zako ulizonineemesha mimi, wa ala walidayya, na juu ya neema ulizowaneemesha wazazi wangu wawili, wa an a'mala salihan tardahu, na unipe nguvu ya kutenda mema unayoyapendelea, wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin, na uniingize kwa huruma yako katika kundi la waja wako waliowema. Watukufu wa Islam, Suleimani sio mtu mwema, mtu mwema, Nabiullah, Rasulullah, Taqiyullah, lakini bado anamwomba Mwenyezi Mungu amuingize katika kundi la waja wake waliowema. Sio wewe na mimi ukifuga ndevu tu tayari wewe peponi, watu wasio na ndevu wote motoni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi utaingia peponi kwa ndevu tu shehe, ndevu tu. Wewe kufuga ndevu, yani hapa naomba nieleweke, maana watu wengine wanakuwa wanatoa maelezo mabaya. Naomba nieleweke, maana mtu asije akasema shekhe yule hatari anakataza ndevu. Hapana, hasha wakalla, sijakataza ndevu. Ndevu ni sunna kubwa, lakini bado ndevu sio fardhi. Ndevu ni nini watukufu wa Islam? Ni sunna, lakini bado haijawa faradhi. Na kwamba mtu kama hana ndevu hajatoka katika Uislamu. Mtu kama hana ndevu hajatoka katika Uislamu. Sasa kuna baadhi ya jamaa ukiwa una ndevu wanakuona wewe ni kafiri kabisa, si Muislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtihani mkubwa. Basi wewe utaingia peponi kwa ndevu tu shekhe? Mke unaye mmoja tu kama Mkristo. Mbona suna hii ya kuoa uimizi watu? Umeng'ang'ania mke mmoja tu. Zile suna rahisi za rahisi rahisi zile zisizokuwa na gharama kazing'ang'ania. Sunna zenye gharama anakwepa. Ubaili tu umemjaa. Fanya zote zote tu, za hela za bure. Sio unang'ang'ania sunna moja moja tu bwana. Mke mmoja tu siku zote mpaka na kuzoea kabisa. Hatari sana. Tusivamie, sina maana kwamba mtu ajilazimishe. Hata hiyo kuoa wake wawili sunna tu, sio faradhi.
Usijilazimishe alafu ukapata mabalaa mengine. Kama uwezi bwana, kaa na huyo huyo tu, mama Nyemvule huyo huyo mpaka kufa, mama Nyemvule tu. Huna sasa uwezo wa kumiliki wake wawili, utajilazimisha, utakwenda motoni vile vile. Inataka juhudi, inataka kila kitu kinataka utaratibu wake, sio kujilazimisha kuvamia vamia tu. Ukiuliza ukamwona fulani ana wake wawili na yeye ana wao watatu,